Vizuri, sisi tunamuona kwa yupo pale kwa comment, nafikiri ametusaidia. Ukiona mechi ya pili hivi hatujaruhusu goli lolote. Wachana ndani hajaruhusu. Kwa tunaona siku yetu ana msaada. Ukiongelea kuhusu Maka, Maka ni mchezaji mzuri na tunaendelea kumpa nafasi aendelee kujijenga. Kwa akipata nafasi kama hivi, kama ana uwezo wa kuonyesha anacheza vizuri, si kwetu ni faraja, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekulia kwetu na tunaendelea kumjenga na anaendelea kucheza kwenye Yanga, na kama ataendelea kuonyesha nafasi, nafikiri tutaendelea kama ataendelea kuonyesha uwezo mzuri na kufuata maelekezo, basi atakuwa at least anaingia kwenye nafasi ya kufikiriwa kila mara kuwepo kwenye lineup.
Mwalimu, leo kwa bahati nzuri nimeweza kuona mpira wa Brazil wa mwaka 1970 wa washambuliaji wanne na hasa kipindi cha pili.
Unasema?
Nimebahatika kuona mfumo tofauti kidogo na nilivyokuwa nikizoea Yanga. Nimeona kama washambuliaji wanne hasa baada ya kuongezeka Akilimali na Mahadhi. Inaonekana imezalisha zaidi ya magoli mawili katika mfumo huu. Je, ni mfumo ambao unaweza kuendelea kuutumia baadaye wa washambuliaji wanne na viungo wawili, ama unaweza ukabadilika, au ni lazima kucheza kutokana na kukosekana kwa wachezaji muhimu?
Nafikiri ni hali ambayo ilikuwepo uwanjani. Walivyokuwa wamepungua, walipopata, kwa hiyo tulijaribu kubadilisha jinsi ya kucheza kwa sababu walikuwa pungufu mtu mmoja, kwa hiyo na sisi tulikuwa tunahitaji kwenda mbele zaidi na tupate magoli. Kwa hiyo ndio maana ukaona ile hali imetokea vile. Kwa hiyo tunabadilisha wachezaji kufuatana na mchezo unavyoenda.
Swala mwisho.
Kocha, mchezo ujao nadhani ni wa kimataifa, ligi ya mabingwa unacheza na St. Louis. Labda utuambie kuelekea maandalizi ya huo mchezo ambao ni timu kubwa, mnaanza hatua ya awali kabisa.
Sijakuelewa swali lako, samahani.
Mchezo unaofuata ni wa ligi ya mabingwa, mnacheza na St. Louis. Maandalizi kuelekea huo mchezo.
Ndio tumemaliza mechi. Kwa hiyo maandalizi na maana tutaanza kesho. Kwa hiyo siwezi, labda nikwambie tu kesho ndo labda tutaanza maandalizi. Kwa hiyo labda swali kama hili itakuwa vizuri labda tukipata labda usiku ambao tunafanyaga press conference, naweza nikawa na haki ya kuongelea. Sawa? Kwa sababu maandalizi ndo kwanza tujaanza. Ndo okay, tumemaliza mechi hii, then kesho tunaanza maandalizi.
Mwalimu, naomba nikuulize swali la kizushi kidogo. Kwa matokeo haya mliyopata leo, kesho Simba na Azam wanacheza, ungependa timu gani ipate ushindi au ipoteze?
Ni kama ni mara nyingi nilipokuja hapa nikiongea, sisi tunajiangalia sisi. Unaona, na lazima kuwe na ushindani, sawa? Lakini zile ni timu ambazo zinashindana, zipo kwenye ligi kama timu zingine. Kwa hiyo sisi ambacho nahimiza siku zote ninavyoongea hapa, sisi tunatakiwa kuendelea kupata matokeo kama hivi. Kwa hiyo sisi tunawaachia wao. Kama kesho wanacheza, mtu ambaye atakapoteza ina maana anazidi kujididimiza. Na sisi ndo tunaenda wapi? Kwa hiyo sisi ambacho tunaangalia ni sisi. Kama tuendelea kupata matokeo hivi na wengine wanapata matokeo mabaya, basi itakuwa ni bahati kwetu. Kwa hiyo si kesho tunawatakia mchezo mwema. Basi ndio kikubwa hicho.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama na matokeo ndo kama hayo yalionekana. Vijana wangu niwape pongezi kubwa kwa mchezo huu wa leo. Kwa kipindi cha kwanza wamecheza vizuri sana. Tulivyoingia kipindi cha pili, kilichotugharimu ni kupoteza huu mchezo kwa kufungwa goli la mapema. Goli la kwanza la dakika moja ndio lilitupoteza. Hatimaye tena tukaja tukapigiwa tena penati na goli la pili na golikipa wangu tena kupewa kadi nyekundu. Hivyo ndio vitu ambavyo vimesababisha wachezaji wangu kupotea. Lakini kipindi cha kwanza walicheza vizuri kama vile nilivyokuwa nategemea na jinsi nilivyoagiza na plani ndio ilikuwa hiyo. Lakini bahati mbaya kipindi cha pili yamekuja kutokea matatizo kama haya. Tumeweza kupoteza mchezo kwa kufungwa bao 4-0.
Kocha, kipa wako kwanza alikuwa anakosa utulivu kwenye lango. Ni kitu ambacho ulimwambia afanye hivyo au ni yeye mwenyewe? Ndio maana tukamshuhudia akishika mpira nje ya 18.
Kipa ligi ndio yake ya kwanza kuanza kucheza katika ligi kuu. Kwa hivyo sidhani kama kuna kocha anaweza kumwambia golikipa wake awe anatetemeka, awe hana utulivu golini. Hayo ni matatizo tu ambayo yamekuja kutokea kutokana na ukubwa wa mechi, kwa sababu lazima tukubali timu kama Yanga ni timu kubwa kwetu, timu ina experience ya ligi, timu ina wachezaji wa kimataifa wengi, ina wachezaji wazawa wazoefu. Kwa hivyo kwa sisi ambao tuna vijana ni wageni katika ligi, lazima kuwa na wasiwasi utokee.
Na kadi nyekundu unaizungumzia.
Kocha, ni mechi yako ya 14 tangu kaimu nafasi, lakini umeshinda mechi mbili, zingine zote kuna Sare za kupoteza ni nyingi zaidi. Huhofii kutimuliwa kama alivyokuwa mkubwa wako wa benchi la ufundi?
Siku zote daima kocha kufukuzwa na kuajiriwa ni vitu vya kawaida. Watu wanasema unaajiriwa ili ufukuzwe. Kama wenye timu wanaweza kuona kama matokeo ni mabovu, hakuna matatizo yoyote. Unaweza kufukuzwa na ukakubali kuwajibika. Lakini kwa sasa hivi bado naendelea kupambana niweze kuona vijana wangu nitawafikisha wapi katika Premier League.